Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe. Zipo jitihada nyingi ambazo zinaendelea kufanywa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo katika kuhakikisha kwamba anafanya mambo makubwa na ya kitofauti ndani ya wilaya hiyo ya Kisarawe iliyopo mkoani Pwani. Iko miradi mingi ambayo ameifanya ikiwemo miradi ya ujenzi wa shule, ikiwemo ujenzi wa shule mpya ya wasichana na shule nyingine tofauti tofauti, lakini pia kuanzisha kwa kampeni ya Tokomeza Zero ambayo inalenga kuongeza kiwango cha ufaulu mashuleni, lakini pia kampeni ya kutangaza utalii Ushoroba Festival, kampeni ambayo inalenga kutangaza vizuri utalii wa Kisarawe, na kwa hakika matunda yameanza kuonekana kwa watu wengi sasa, watalii kuendelea kumiminika Kisarawe. Na sasa amegeukia na kuweka nguvu kubwa zaidi kwenye upande wa michezo, na wilaya ya Kisarawe imezindua rasmi kampeni ya ujenzi wa viwanja vya kisasa vya michezo kwenye shule za Kisarawe, ambapo kwa kuanza umefanyika uzinduzi wa ujenzi wa uwanja wa basketball, tena uwanja wa kisasa kabisa katika shule ya sekondari ya Minaki. Sasa yote haya yanayofanyika kila mmoja anayaona, na Rais Mstaafu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye leo alikuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo amepata fursa ya kuzungumza na kuelezea namna ambavyo anaguswa na kufurahishwa na kile ambacho kinaendelea Kisarawe, na hakusita kumwagia sifa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo kwa mapambano ambayo anafanya katika kuhakikisha kwamba Kisarawe inaendelea kuwa bora wakati wote.
Mimi nimalize kwa kupongeza DC, unafanya kazi nzuri, tunakusikia, tunakuona kwenye vyombo vya habari. Basi endelea kufanya hiyo kazi mwanangu. Babake huyu nimesoma naye mimi darasa moja, kwa hiyo mwanangu huyu. Kwa hiyo endelea, unafanya kazi nzuri na timu nzuri ya wenzako. Mshikamano ndio siri itakayoleta maendeleo ya Kisarawe. Na bahati nzuri sana nyinyi mna mbunge mzuri sana. He's a terrific young man, ana akili nzuri, sharp brain. He has a lot of energy, ana nguvu ya kutosha. Kwa hiyo mpate nini bwana? Mbunge mzuri, DC mzuri, mkurugenzi mzuri, mwenyekiti wa CCM mzuri, mwenyekiti wa halmashauri mzuri. Alafu vijana tu, mkishindwa Kisarawe mmeshindwa na itakuwa ni aibu. Siamini kwamba mtashinda. Asante.